So na wadada ndio hivyo nawaambia, nenda kwa bosi wako, ni mkali, ni kipindi cha mpito, ingia jikoni, ndio dhahabu inapita kwenye moto, ingia kwenye moto ule ili uweze kuwa dhahabu, ung'are namna hii. Uking'ara ukija hapa ndio unakuwa smart, ndio unakuwa professional. Okay, na sasa hivi nimewaandalia mtaala ambao kwa wale ambao wanataka waweze kuwa, yani wewe ni traditional, unatoka traditional unaingia smart, mtaala wangu unakuhusu kama unataka ya, na huu nimeweka gharama kabisa kwa sababu mimi sitaki mijitu ambayo yani haya mambo, kwa mfano hii content ninayofanya ni priceless, imebeba madini ya kutosha, lakini kwa sababu mtu hajalipia si anaona tu ah. Kwa hiyo nataka mtu ambaye atalipa kozi aje, nimpe training, nimpe mwongozo ili anapokuwa kule kazini, yani dada ambaye ni traditional akiingia kwenye kozi yangu anaanza kuwa huko huko, yani huko huko anakuwa more than, yani anaanza kuleta vitu vya kiprofessional. And then ndani ya ule muda ambao atakuwa pale, ndani ya ule muda ambao atakuwa pale kwenye ile kazi, kipindi hicho cha mwaka, lazima atoke ni wa level ya juu kabisa, kwa sababu walio wengi wanaokuja sio kweli kwamba wanakuja eti na level za juu kihivyo, hapana. Unakuta dada ni traditional, labda alikuwa analipwa laki, anaweza kusogea akaenda 150,000, au alikuwa 150,000, anaweza kusogea akaenda 200,000. Lakini mimi nasema unaenda daraja kwa daraja, uko traditional ya 150,000, unavuka unaenda 300,000, uko kwenye smart ya 300,000, unakwenda kwenye professional ya 500,000. Lakini na wale maprofessional nimesema tunataka kwenda kwenye professional ya 2,000,000, smart ya milioni, traditional ya 500,000. Kwa hiyo professional na wewe bado unahitaji kuendelea kujinoa. Kwa hiyo kama utaingia kwenye hizi program na sisi tukapata uhakika kabisa yale tuliyokupa mwongozo umeyafanyia kazi, sisi unatupa confidence ya kuuza ujuzi wako kwa gharama ya juu zaidi. Kuna bosi mmoja, of course nimeanza kuuza professional kwa 1,000,000, bado sijapata oda, lakini kuna ule super professional. Sasa hivi tuna professional, lakini kuna super professional ambaye huyu amefanya kazi kwenye mabalozi international, ambaye huyu amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 5 mpaka 10 kwenye hizi 5 star hotel. Wale kwa sasa nauza 1,000,000 ujuzi wao. Mtu ambaye anataka mdada wa hivyo namwambia ni 1,000,000 mshahara wake. So kuna bosi mmoja aliongea naye, yeye ana professional wa kawaida, akasema ngoja Joyce, ngoja. Maana alikuja na biti kwamba yani wakati ananipa order tena apigage ofisini kwangu, ananipigia mimi mwenyewe. Sasa Joyce sister, boss niambie. Ah, yani bwana mimi unajua napatapata sana wageni marafiki zangu ambao level zangu ni hizi hizi. Si unajua mimi namjua ni tajiri. Nikamwambia ndio boss. Sasa mimi nataka dada ambaye yani atapanga vitu, yani tunakuwa kama tuko pale Hayati. Nikamwambia boss, mbona mambo marahisi kabisa. Unaweza kumlipa 1,000,000 kwa mwezi? Ah, bwana sasa yani mimi hapo ndo nilipochoka. Nasema sasa ngoja nirudi na nini, kimepanda kimeshuka. Nikamwambia basi bosi, haina shida. Wewe kama unaweza kumlipa 1,000,000, mimi nakuletea dada ambaye ana hizo qualification, amesha yani ni mbobezi. Kwa hiyo ni professional mbobezi. Huyo mshahara ni 1,000,000. Watu hawana shida za hela. Najua tu watu wengi wakisikia hii mishahara wanashtuka, lakini after some time wanazoea. Hata hapa mwanzoni wakati tunatambulisha hii mishahara watu walikuwa wanashtuka sana. But now, yani wao wenyewe wakipiga simu, mtu direct anakuambia nataka professional wa malezi, nataka professional wa mapishi, nataka professional labda wa housekeeper. Okay? Yeah, kwa hiyo ndivyo maisha yalivyo. Wewe unaamua tu nataka kudili kwenye daraja gani. Mimi ninataka kwenda kwa wale ambao wana hela, nataka twende tukawahudumie watu ambao Mungu amewabariki pesa, wapo kwenye jamii yetu. Sasa wao hawana shida ya hela, wana shida ya watu wa kwenda kuwahudumia. Sisi tuna shida ya hela, tuko tayari kwenda kuwahudumia. Nataka wadada ambao wanasema mimi nina shida ya hela, niko tayari kwenda kumhudumia bosi wangu vile ambavyo anataka. Kwa habari ya kazi, sio vile anavyotaka kwa zile shughuli nyingine kama hizo za kingono na mambo mengine ambayo hayahusiani na kazi za ndani. Hapana, kwa habari ya kazi za ndani ambazo zinahusisha malezi ya watoto wetu, masuala yote ya housekeeper, usafi na masuala ya mapishi. Wale wote wadada ambao watakuja na attitude ya kwamba niko tayari kumsikiliza bosi wangu anachokitaka na kuhakikisha napata feedback, kazi zake anazionaje, ninavyofanya anaridhika. Yani sio hii mambo ya kukimbizana na hawa traditional. Traditional nataka yani wadada nao waanze kujenga uelewa kwamba traditional ni entry point, yani ni eneo la kuingia kwa mwaka huu mmoja.
Lazima niwe nimeondoka kwenye hiyo level ya traditional. Either uwe ni smart unayekaribia, maana yake kama ulikuwa unalipwa 150,000 basi uende kwenye 200,000, alafu unasema baada ya hapo ninaenda kwenye 300,000. Huyu ni yule traditional ambaye hajaingia darasani kwangu, lakini kwa wale traditional ambao watakuja kwenye madarasa yangu wakalipia kozi zangu, alafu wakakaa kazini kwa muda fulani ambao watakuwa wanafanya wana implement, yani makazini kwao ni field zao, kwa sababu nitakuwa nafuatilia na kwa mabosi wao yale niliyowafundisha kama wameyafanyia kazi kwa ubora ambao nawaelekeza. Then hao wakitoka traditional straight forward wanakwenda kwenye smart.